Nilikuwa nawaambia mtu jana hivi, Simba wanakaaje na mchezaji mpaka anamaliza mkataba bila kufanya mazungumzo naye na nini, lakini nilimjibu mtu pia kwamba mchezaji mkataba unapoelekea mwisho huwa haruhusu kuongeza mkataba mwingine. Unajua kwa sababu gani? Huu ndo muda wa malisho kwa wachezaji kwamba okay, nimecheza msimu mzima naangalia performance yangu ilikuwaje mpaka namaliza msimu. Je, kwenye transfer market mimi thamani yangu ikoje kwa sasa? Kwa hiyo mchezaji anaangalia value yake imepanda kwa kiasi gani. Mfano angeongeza mkataba alivyobakiza labda miezi 6, si ndio, ya kumaliza mkataba wake, labda thamani yake isingepanda kama sasa hivi, asingetakiwa na vilabu vingine. Kwa hiyo ndio maana vilabu pia vinapata wakati mgumu sana kuwasajili wachezaji au kuongezea mikataba wachezaji wakiwa mikataba inaelekea ukingoni. Mfano kama Yanga, wachezaji wao karibia wote walikuwa wana mikataba, kina Pacome, kina Max, kina Muda, wote wale, kina Dickson Job, lakini wamekuja kukubaliana huku mwishoni. Kwa nini? Kwa sababu wanaruhusu pia wachezaji waonyeshe viwango vyao, alafu waangalie kama kuna changamoto au kama kuna vilabu vinamhitaji, ili wachezaji pia waweze kupata hizo ofa. Kwa watu wachezaji wao wenyewe wanajua. Sasa hata Zimbwe mbaya zaidi, Zimbwe ajiongozi brother. Zimbwe ana mtu anaitwa Carlos pale.
Ndio nimesikia.
Mastermind. Yule Carlos Mastermind, yeye ndo mastermind wa Zimbwe. Kwamba bwana Zimbwe, wewe cheza mpira, alafu kazi nyingine niachie. Kazi chafu zote niachie mimi Carlos Mastermind. Kwa hiyo Zimbwe amepiga mpira, maliza mpira wake na msimu umeisha, hana mkataba na Simba. Carlos sasa hivi ndio ofa zimeenda mezani. Ana ofa nyingi of course. Na Zimbwe alikuwa na ofa ya Kaizer Chiefs. Zimbwe ana ofa nyingi za Uarabuni na mambo kama hayo, lakini mapenzi yake huwaga anamkwamisha kwenda Uarabuni. Lakini nikwambie tu kitu ambacho kwa ufahamu. Hii project hii ambayo imeishia msimu huu na Simba akafika kombe la shirikisho Afrika, ndio project ambayo ilimshawishi zaidi Simba kuendelea kusalia. Kama ni kitu Simba labda angeondoka tangu ule msimu mwingine kabla hata huu ambao hujaisha, lakini akapata imani kwamba bwana kocha na makocha wanakuja wapi, wachezaji wanaondoka wale ambao hawajitumi, wewe tunatengeneza project kwa kupitia wewe kwako Zimbwe, kwa sababu Zimbwe ndio captain pale. Na of course ukaona kazi yake aliyoifanya Zimbwe na Kapombe alisalia pale, wengine wote asilimia kubwa waliondoka. Sasa amekuja ku rise performance yake, hajashuka ule jamaa anapambana sana. Awamu hii vilabu vinamtaka vingi. Simba wanafanya naye mazungumzo ili kumuongezea mkataba mwingine, na ambao huo sasa utakuwa na vipengele vingi vya kuongeza mshahara, kuna bonus, kuna signing fee na kila kitu. Unaelewa? Sasa hapo sasa mastermind anaangalia wapi kuna mzigo mkubwa. Sasa hivi unajua hawaangalii tena hela eh? Ah, no, hawaangalii tena timu, waangalii tena mapenzi yale eti, analia timu ikifunga. Na pale Simba ukienda uangalia mchezaji anayeumia ni nani? Zimbwe analia machozi na Kapombe wakifunga.
Shida kuongea.
Sana sana Zimbwe ndo anaumia na ile timu kama kwake. Unaelewa eh? Sasa muhimu mastermind anataka kuona namna gani wanapata pesa, umri unaondoka, sio kwamba kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba wanaangalia zaidi ofa ipi ambayo itakuwa ina mnofu, yani mnofu ni nyama ambazo zimenona, so nao nyama tu ili mradi wanaangalia ofa ipi na mnofu wa kutosha ili Zimbwe aweze kwenda. Lakini faida alionayo Simba ndo ana faida kubwa, sababu mchezaji bado ni yuko kwenye maya yao, yani kwenye boma yao, ingawa amaliza mkataba ni kama vile mtoto amekuwa sasa anataka akajitegemee kwenda kuoa, kwa hiyo bado baba atakuwa mshauri au mama, sio?
Kuna wachambuzi wakubwa Tanzania tayari wanahakikisha kwamba deal done. Hans Raphael amesema deal done. Salama nani Salamba naye anasema kwamba deal done, anakwambia pale ametena ameipini katika peji yake ukisoma vizuri kwamba usajili wa Zimbwe Junior nao umekamilika.
Salamba.
Simba hapo leo unaniambia yuko kwenye mazungumzo,
Katika vitu ambavyo siwezi kuvi-entertain, ingawa mimi napenda kuongea football politics, ni kusema deal done.
Anajihakikishia asilimia 100.
Yaani wewe unasemaje deal done wakati mchezaji hajatambulishwa na hiyo timu? Hiki ni kipindi cha rumors, tetesi, na ili mwandishi wa habari uwe credible source, usijivue nguo, acha kitu iende kama tetesi. Andika tu Yanga, yes, andika tu tetesi Yanga na asilimia 90 ya kumchukua Mohamed Hussein Tshabalala.
Na tetesi hazikatazwi.
lakini Hans Raphael ananiambia deal done.
Ukishasema asilimia, nisikilize, ukishasema asilimia 90 it means kwamba 10 zile tu, zile 10 tu ndo mtu mwingine anaweza akashindania. Lakini ukiniambia deal done, ina maana wewe tayari umeshaharibu biashara ya mtu. Unajua kuharibu biashara ya mtu vipi? Mfano leo ukisema deal done, Zimbwe ameshakamilisha na Yanga, umemharibia biashara. Watu hawajui mpira huu. Umemharibia biashara kivipi? Kwa sababu inawezekana kuna klabu kama Pyramid, inawezekana kuna klabu kama Esperance Sportive de Tunis, inawezekana kuna klabu kama Mamelodi Sundowns, inawezekana kuna klabu kama Kaizer Chiefs au Orlando Pirates wanamtaka Zimbwe. Sasa leo akipita kwenye peji za waandishi hapa Bongo, deal done. Wewe ni umemharibia, umemfungia milango, umemfungia vioo. Kwa hiyo ndio maana kuna muda kuna vitu vya kuepuka sisi kama waandishi wa habari.
Eneo la deal done ni pale ambapo club leo imemtambulisha mchezaji, unaona bana, kwenye app yao umepita bana, deal done, tumechukua mchezaji fulani kwa mkataba fulani. Ukisema deal done haijathibitishwa na klabu, na hii ni kipindi cha tetezi za usajili, unamzibia mchezaji risk. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuepukane na masuala ya deal done. Nimeona deal done ni nyingi zinaendelea, umenitajia hapo watu. Sasa kwa mention wale marafiki zangu, washikaji zangu sana, wanajua na wanatafutaje ugali wao kupitia hizi habari za usajili au tetezi za usajili. Kwa hiyo to me sikiri wazi kwamba Zimbwe ameenda Young Africans, na hilo niondoe kabisa, sababu mimi nazungumza na Mastermind Carlos, nazungumza na side ya upande wa Zimbwe.
Kuna mchezaji
Side ya Zimbwe mimi nazungumza nayo. Na pia hata Simba mimi naongea nao. Katika wachezaji ambao watajutia na hawatatamani kumwachia ni Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior. Yule ni icon ya Simba, shakuwa iconic. Iconic player ni yule mchezaji ambaye katika kipindi cha shida na furaha yeye anakuwa part of football, yani part of team, anahangaika na hiyo timu, sio unaelewa. Zimbwe leo hii alikuwa aende Kaizer, lakini Simba wakaadi mzigo, akaweka mzigo mkubwa pale, chuma kaendelea kusalia, alikuwa mshahara mrefu pale kuliko wachezaji wengine wazawa, na ana bonus zake, wewe usimuona anajituma vile. Lakini kingine, Zimbwe ndio mchezaji mwenye discipline kuliko mchezaji yoyote hapa Bongo. Uliza mtu yoyote atakwambia Zimbwe Junior. Lakini kwa upande wa Simba, Zimbwe ndio mchezaji aliyowapa mafanikio, amewapa mataji 4 mfululizo, amepeleka hizo robo finali 6 hadi 7, amefika finali. Leo hii utawaacha kina Chama kwa sababu utawaacha tu kienyeji mtu kama Chama. Sawa eh? Sawa eh? Kwa sababu kwanza ni wa kigeni. Alafu mafanikio Chama aliyowapeleka Zimbwe amemzidi, kwa sababu Chama amewapa mataji akaondoka zake. Zimbwe amewapa Simba mataji na bado akakomaa nao mpaka leo wako pale, sio? Watateseka, wataondoka watu, bado Zimbwe yuko pale pale. Kaletewa watu pale, kaletewa Asante Kwasi Zimbwe, kashindwa kufua dafu. Kaletewa Gadiel Michael pale, kashindwa kufua dafu. Kaletewa huyu juzi Valentino Uma, kashindwa kufua dafu. Unaelewa vizuri? Kwa bado Zimbwe anaendelea kuipambania ile timu, na sio kwamba achoki. Katika wachezaji wamechoka ni Zimbwe. Zimbwe ametumika muda mrefu sana mfululizo, lakini imagine anavyomwaga jasho kwa ajili ya Simba. Leo Simba yetu amwachie Zimbwe kirahisi rahisi kiasi hicho ni kitu ambacho ni kigumu. Na hivi ninavyozungumza na wewe, hao walioandika deal done naonea huruma. Kwa sababu gani? Unajua Simba wanafanya mazungumzo na mazungumzo yashafika pazuri, na sio kwamba Simba afanye mazungumzo. Zimbwe anaongea simu moja kwa moja na Mohamed Dewji, mtoto wa Mo yule babu jui tu. Yaani Zimbwe ndio mchezaji pekee ambaye anaweza kumpigia Mo simu muda wowote. Yeye hajafungiwa milango. Mo awe amelala hajalala usiku wa manane saa ngapi? Wanazungumza bana, kuna changamoto gani? Bana, kuna moja mbili tatu. Yeye ana negotiate na Mo sasa, ana negotiate na Mangungu wala Tayageni. Unasemaje deal done? Kama itatokea yeye Zimbwe ametaka. Kama itatokea Zimbwe ametaka sasa yeye bana, mimi now it's over. Mimi nimechoka kucheza ndani ya Simba. Sasa acha nikajaribu sehemu nyingine. Lakini Zimbwe hawezi kuvua utu wake akaenda kucheza Young Africans. Leo hii haitawezekana. Yaani sioni hiyo kitu. Ikitokea basi anakuwa ameniprove me wrong, kwa sababu pengine vyanzo vinavyotupa information zikawa labda vimekudanganya, lakini sioni kwa sasa Zimbwe kwenda kucheza kwenye klabu ya Young Africans kwa sababu Simba anamtumia kama icon player wao na bado anaona ana kitu cha ziada ambacho atawaofa. Yaani leo uuze silaha kama Zimbwe hivi, Simba unajua inabidi waondoke wote pale. Yaani sio Mangungu sasa.
Kwamba Simba
Mo na jopo lake lote, Mangungu na jopo lake lote, waache ofisi hivi yo, yani Zimbwe kwa mapenzi alionayo na si, unajua kuna wachezaji wana mapenzi na timu zao.
baada ya kumuuza
Mfano pale Yanga, nani ana mapenzi na timu ya Yanga kama Zimbwe kwa upande wa Simba? Tuangalie tu wenyewe, nani? Baka au nani?
Kuangalia
Baka au nani?
Jobu.
Jobu. Jobu.
Labda Jobu kidogo.
Jobu akipata ofa maana aondoke Jobu.
Jobu alijambisha kidogo.
Jobu aliwatikisa hapa juzi. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Yanga, nani mwenye mapenzi yale ya dhati na timu ya Yanga?
Na kutafuta
Ukimlinganisha na Zimbwe akiwa ndani ya Simba anavyoipenda ile timu. Timu ikifungwa anagombana na watu pale analia, si ndio? Sasa Simba hawezi kutupa. Yaani kama vile unauza silaha AK47 unachukua gobore, yaani itakuwa ni kitu cha ajabu. Yaani naona hiyo story watu wanatengeneza mileage, watu wanatafuta tetesi, watu waishi.
Kuna mchezaji mwingine
Ila Zimbwe kama ataondoka, labda ataenda nje ya nchi, sio Young Africans.
Kuna mchezaji mwingine Balla Conte ambaye naye kwa sasa jina lake linaimbwa kutumikia Yanga naye.
Huyo
Vipi? Naye kule imepiniwa kabisa deal done.
naweza nikasema Yanga ni moja ya timu dhaifu sana kwenye kuscout wachezaji. Timu sio tu timu dhaifu, timu ya hovyo. Unajua unaweza ukaisifia kwa sababu inaleta wachezaji. Kwenye kuleta wachezaji, Yanga namba 1. Kwamba yani nimemwona ndugu yangu hapa mzuri, Yanga wanapeleka na kibegi cha pesa wanaondoka na mchezaji.
Haijiulize mara mbili.
Hiyo hawana doubt, ila wavivu sana wa kutafuta wachezaji. Yaani Yanga wanapita kwenye unyayo wa Simba. Simba amekanyaga hapa, wanakuja kuangalia nyayo ya saa ngapi asubuhi. Hii imepoka poka ya mchana, ya jioni. Wanapita kwenye ile nyayo, wanaenda kwa mchezaji. Wakifika pale hawaanzi kuanza kufikiria mara mbili bana, hawaanzi kuangalia status ya huyu mchezaji. Vipi ana status ya injury, labda anapata injury prone, labda anaumia goti au anaumia kifundo cha mguu, anaumia nini, anaumia enka. Hawaulizii, wanaenda wanasomba tu. Vup! Kama Okra, Yanga Simba amecheza akamdampo akabeba Okra. Okra akatambulishwa kwa Mwembo akatolewa kwenye nani Sandarusi. Yuko wapi? Yuko wapi? Nakuuliza yuko wapi? Mbona huongei? Kwa hiyo Simba kadampo Mkude wakabeba.
Wananga wanajua alipo.
Baleke akadampo wakamdampo akaenda zake Libya, Yanga wakachukua, yuko wapi? Wakapita pita huko. Nikwambia wachezaji waliofanikiwa Yanga walioenda kuchukua. Pacome Simba alimtaka. Simba akashindwa. Simba tayageni hiyo sasa naizungumzia mimi. Simba angekuwepo marehemu Zakaria Pop, Azizi asingecheza Yanga, Pacome asingecheza Yanga, Aucho asingecheza Yanga, Max asingecheza Yanga. Alafu ungeona Simba angefanya nini kimataifa? Sababu wale wachezaji wote unaowasikia kina Adebayo, kina Anton Trabi yuko Singida, hata Bada yuko Singida, sijui kuna chuma kingine kilikuwa kinaitwa Andy Kofi Cyril, fullback ya kulia. Hao wote pamoja kina Serge Poku, wote walikuwa wanatakiwa na Simba Sports Club wale kule, si ndio? Simba anashindwa hapo tu, wanaenda wanatia tia maneno, tia tia maneno, tia tia. Simba ni kama vile mtu anamsoundisha manzi, yani unaenda unampiga sound mtoto wa kike, unataka umuoe, unamdanganya una magorofa marefu kama hilo dude hilo. Lakini huna. Yaani Simba anamwambia sisi bana tuna project, sisi Simba dude kubwa. Ukienda kwetu unaonekana. Sasa wachezaji washavuka huko. Yaani wanatuambia ukija kwetu unaonekana, wakati sisi tunataka tuone progress ya timu, umechukua makombe current una makombe gani? Lakini pia sasa hivi unafanya kitu gani? Kwa hiyo wachezaji pia wanaangalia, nikienda kwenye hii timu nitashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba hapo ndipo anafeli. Sasa leo Balla Conte maskini ya Mungu, Simba yeye ndio wa kwanza kumtaka. Mechi ya kwanza Sfaxien na Tunisia, Sfaxien na Simba.
Wanampa jukumu zito Kamara.
Fadlu akaona huyu mtu huyu hii mali.
Mali kweli. Mali kweli kweli.
Mara ya pili akamuona hii mali. Anaenda anawaambia viongozi, bana namtaka Musa Balla Conte, hakikisheni kwenye project yangu huyu mwamba anakwepa.
Siku
Wakasema sawa. Viongozi wakasema sawa bana. Mara wanachama ndio hiyo ekaeka wakasahau. Huku ushika ni kumshika mshika Dr. Mo ameita press yake huku nake nani kile wazee wa Simba nao press wamesahau kwamba kuna deal la Balla Conte. Oya, Yanga wakapita naye. Yaani Yanga wameenda kule wakasikia bana Simba anazungumza na Musa Balla Conte.
Kwa ni rasmi.
Hajaenda bado, nisikilize mimi. Waliokupa deal done kawafuatilia kawahoji wao.
Yanga wakaenda.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri.
Yanga Simba alichokifanya ni wape tu scenario ndogo ili munielewe vizuri. Na watu wataelewa hapa. Friji bovu naongea vitu vizito. Simba alichokifanya wao walianza kuzungumza na wakala wa mchezaji Musa Balla Conte pamoja na mchezaji mwenyewe. Bana namtaka huyu mchezaji. Wakala wakawa fresh kabisa, kila kitu kiko sawa.
Ndio.
Bana, ofa yake ni hii, ofa yake ni hii na mambo kama haya. Na mchezaji wamezungumza na Musa Pimpin Kamara, wamebadilishana jezi. Simba anamtumia Musa Kamara kumshawishi kumpa mazingira ya huku na namna ambavyo unavyocheza kwenye klabu kama Simba unapata hiyo mileage. Tayari mchezaji ameshalainika kwenye 18. Kilichobaki sasa ni Simba wao kutuma ofa kwenye klabu ya CS Sfaxien. Wao wamemalizana na mchezaji, wamemalizana na nani? Na wakala. Iko very quiet kabisa issue. Mchezaji anakuja kucheza Simba Sports Club. Yanga waliposikia tu kwamba Simba amemgusa Musa Balla Conte, Yanga hawajaenda kwa Musa Balla Conte wala wakala wake. Yanga hawajaenda, Yanga wakaenda moja kwa moja kwenye klabu ya Sfaxien ya Tunisia. Yanga wakaenda moja kwa moja. Sasa Simba walikuwa hawajafika. Hizo dili zinazungumza tu wakala na mchezaji. Hawajaenda kwenye klabu inayomiliki mchezaji, bado ana mkataba pale. Yanga wakakwea pipa, vup, wakatuma email bana. Sasa ni kumegeeni tu. Anayefanya kazi ni CEO Andrew Mtine. Oh, Andrew Mtine hafanyi kazi. Oh, Andrew Mtine ana kazi gani Yanga Afrika?
Wewe ndio tena hatari sana wewe.
Yaani mtu amekula magukuru yake ameshiba kule, anasema eti Andrew Mtine hana kazi pale Yanga Afrika. Oye, sasa ndio hii hapa. Hiyo sasa mnayoiona. Hiyo hapo. Hao kina Pacome kina au unasikia? Ile pale sasa. Chuma kinatuma, anatuma bwana, tunamtaka mchezaji fulani. Tupeni ofa yenu. Kama klabu wanamaliza mchezo. Klabu anasema bwana, huyu ana mkataba na sisi. Ili umchukue mchezaji huyu tunabidi tupate kiasi fulani, alafu mchezaji mtazungumza naye. Sababu mchezaji, makubaliano ya mchezaji sasa na klabu. Klabu inazungumza na timu na klabu, klabu na klabu nawasiliana. Bwana, nataka mchezaji fulani, alafu kinachobaki mchezaji. Sawa.
Sasa Yanga wakaenda wakamaliza kwa mchezaji, bado namtaka Moussa Balla Conte. Ofa ya Yanga ikapokelewa, wakaanza kuikalculate, wakaanza kuichakata ile ofa, wakasema ongezeni mzigo. Yanga wakaongeza mzigo, si wanajua Simba hajaenda, wanapata hiyo guts ya kupambana. Wakati huo mnyama aliposikia Yanga ameenda sasa moja kwa moja Sfaxien, hajaenda kwa mchezaji, Simba ndo akatuma ofa. Yaani Simba anatuma ofa Sfaxien ya Tunisia mara baada ya Yanga kutuma ofa, na tayari ofa Yanga imekubaliwa. Wale jamaa waka denied, yani kwa maana waka ignore ofa ya Simba. Kwanza wana maswaibu yao na Simba Sports Club,
Baada ya kuwakanda,
kuwatoa,
watoa na vurugu na ile, yani Sfaxien walifungiwaga mashabiki na Simba pia walifungiwa mashabiki, si ndio? Sasa ile vurumai wakikumbuka kwanza walitufanyia figisu, alafu kwanza wametudharau, wameenda kuongea na mchezaji na wakala, hawajaja kwetu, mimi sio kwa nataka kutuzunguka, si ndio? Sasa hawa waliokuja kwenye klabu yetu sisi tunawachukulia hao ndio wanaheshima na sisi, kwamba wameanza na sisi alafu then wanafuata na mchezaji. Sasa habari iliyopo tayari Sfaxien wamekubali kutoa hadi release, hadi wamekubali kutoa sasa hivi hadi kitu inaitwa ITC kwenda kwenye klabu ya Yanga. Issue imebaki baba kwa Musa Balla Conte sasa hivi yeye unamfahamu Victor yule anataka kwenda Arsenal. Scenario ya kwake sasa, ngoja niwape kitu mtacheka. Moussa Balla Conte anaitaka Simba, lakini Yanga wao malizana nani?
Na timu.
Na timu. Sasa Moussa Balla Conte yeye moyo wake uko Simba, hayuko tayari kwenda kucheza Young Africans, lakini klabu imeshafanya negotiation na makubaliano yamefikiwa. Sasa mchezaji it's either aende kucheza Yanga kwa kinyongo, kwa sababu klabu na klabu zimewasiliana na klabu imekubali kumwachia. Lakini mchezaji ana guts ya kuhoji, why niende Yanga? Nikafanya nini Yanga wakati mimi moyo wangu ndo unaniambia niende sehemu fulani? Na kuna mikataba inawabana klabu, huwezi kumlazimisha mchezaji akacheze timu fulani. Kwa hiyo Yanga na Sfaxien wao tayari, lakini nikupeni tu kitu kingine. Unaposikia Giant Simba na Yanga hapa nchini, hakuna mchezaji ambaye atakaye kuja kucheza kwenye hizi timu. Kwa hiyo huyo Moussa Balla Conte inawezekana tu kwa kipindi kile atatahamaki bwana, yani sasa mimi kweli nikacheze Yanga na kati ushamalizana Kamara ndugu yangu kabisa kwa Simba. Fadlu Davids tunapigiana video call kila kukicha, tunaongea tunapeana mipango. Sasa Fadlu alikuwa anamwambia ataondoka Ngoma, wataondoka viungo wengi. Wewe nataka nitengeneze project kupitia wewe. Waliomfelesha Fadlu kama Moussa Balla Conte hatacheza Simba ni viongozi wa Simba. Na Fadlu atawalaumu sana kwa sababu yeye tayari moja ya mtu aliyomtarget ni Moussa Balla Conte. Wameruhusu vipi mpaka Yanga kaenda kuovertake hiyo deal? Ni uzembe uliopindukia kwamba okay tukae, lakini si tayari ashakubaliana na mchezaji. Kubaliana na mchezaji vipi hujaenda kwenye timu? Mwisho wa siku mambo amefanya kimazoea mazoea, mchezaji mwisho wa siku atatokomea. Mfano ataenda kucheza Yanga, hata kama hatacheza kwenye huo kiwango chake bora ambacho alikuwa nacho, lakini bado Simba atakuwa amemkosa mchezaji mzuri, kwa sababu Moussa Balla Conte sio mchezaji mbaya, ingawa leo nimesikia watu wa Simba wanasema hatujali tuna Kagoma. Sasa kama mna Kagoma, kwani ninyi ndio mlimtaka au kocha ndio alimtaka? Kocha ndio aliyomtaka Moussa Balla Conte. Mimi leo mtu akija na hoja mgando eti oh, sasa huyu Conte aingie kwa Kagoma hata kidogo. Haya, kwa nini kocha alimtaka? Ina maana kocha alikuwa anahitaji mtu ambaye anaweza akacheza kama Kagoma akamsaidia. Leo Kagoma ameumia kidogo, ameumwa malaria. Hakuna mtu kama Moussa Balla Conte wa kumsaidia, timu inakuwa katika hali gani? Kwa hiyo mwisho wa siku usijitetee, umeshindwa. Yanga akikupiga bao, amemchukua Moussa Balla Conte. Sasa mashabiki wao ndio wanapaswa kwenda kumhoji Mo. Sasa hapo sio Mangungu tena. Hapo akamhoji Mo, bana Mo. Fadlu alikwambia hajakwambia kwamba unamtaka Moussa Balla Conte? Haya, kwa nini ameenda Yanga Afrika? Kwa nini hujatoa pesa? Hapo hakumshika mashati nani? Ni Mohamed Mo kumuuliza why imekuwa hivi. Unaelewa vizuri? Kwa mimi point yangu ya mwisho ni kwamba Yanga ana asilimia 80 mpaka sasa ya Moussa Balla Conte. Ya kumchukua Moussa Balla Conte. Kwa nini? Kwa sababu klabu imeridhia. Ogopa sana klabu inatoa release alafu inatoa pia ile kitu inaitwa ITC. Ina maana sasa Yanga washinde kumalizana na mchezaji. Ina maana sasa hiyo ni terms binafsi kati ya Yanga na mchezaji. Lakini Yanga wana ushawishi mwingi hata wasipomwambia si bana ukija kwetu utakuwa. Yanga wamechukua mataji misimu minne mfululizo. Yanga walifika finali ya Confederation, sio kitu kipya kwao, sio? Yanga hao wamechukua mataji matano, achana mataji matano jumla. Hata kama ni Toyota ni taji, si ndio? Alafu ukiangalia current Simba hajachukua kitu. Simba alikuwa anashawishi kupitia Kamara na Fadlu Davids ambaye yeye anataka kutengeneza project kupitia kwa Musa Pinpin Camara na hii finali ya juzi. Yaani Yanga bado ana mafanikio mengi kuliko Simba current. Kwa hiyo ni rahisi mchezaji kushawishika na kwenda kucheza huko.
Mimi naomba nikuulize swali moja tu la mwisho. Inasemekana tajiri hatoi hela. Ya kweli kwamba Mo hatoi mzigo?
Mo anatoa hela lakini watu walionao inawezekana sio sahihi.
Kwa hiyo tajiri anatoa hela lakini upigaji mwingi.
watu walionao ndio sio sahihi. Kwa sababu jamani, Mo amewahi kukiri hapo kwa kinywa chake tulisikia bana, mimi natoa bilioni tena, waga anaongea kabisa lafudhi yake. Mimi nimetoa bilioni 3 zangu ili Simba isajili, lakini nashangaa wachezaji wanaoletewa hawafai kuvaa jezi za Simba. Na yule Mayele, ningepata mtu kama Mayele. Amesema anamtaka mtu kama Mayele. Kwa nini? Anatoa bilioni 3 afu anakuta timu yake kuna Duncan Nyoni, Perfect Chikwende, Peter Mdua, Junior Lukosa. Na kunajia watu hapo. Hatari. Hatari.
Kwa ina maana bilioni zile bilioni zake 3 hazionekani.
Sawa dogo. Yaani mtu ametoa bilioni 3. Alafu anakuta sawa dogo kwenye timu yako hajacheza msimu mzima, wewe unafikiria apigwe. Kwa hiyo hapo yeye Mo. Sema mimi naye Mo namshangaa sana. Mo ni msomi. Alafu Mo ni bilionea ujue.
Nitaka niulize swali.
Inawezekanaje wewe utoe pesa alafu usifuatilie pesa zako?
Alafu usifuatilie.
Je, watu wanaoletwa ni watu sahihi, unakubalije? Mimi najua Mo of course hajui wachezaji. Kweli hajui. Sababu ana biashara nyingi, yule jamaa ana mambo mengi. Kwanza hata akae hapa nchini. Wewe umeona Mo amepauka? Umeona? Anakaa Dubai.
Mimi nataka tu nikuulize wewe sasa kiuhalisia.
Kwa point yangu mimi ni kwamba Mo anachotakiwa kufanya, atafute mtu mwenye uchungu na pesa zake. Kama alivyofanya kwa Barbara Gonzalez. Kipindi kile Barbara akiwa CEO. Barbara alikuwa anafanya kazi kwa niaba ya klabu lakini pia kwa niaba ya Mo.
Mpaka watu walimchukia.
Watu walimchukia sababu alikata mirija. Kata mirija Manara kuzurura zurura, hatutaki, hamna kuchezea hela. Bana Kaduguda kaa hamna kuzurura. Maana Kaduguda alikuwa anasema mimi nikisafiri timu inashinda. Nimesajili wachezaji wenye ubora mkubwa wataenda kucheza wao wenyewe. Hakuna cha mtu mwingine kwenda kufanya sijui masuala ya kuloga. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo yule ndo alikuwa na uchungu na timu.
Barbara alikuwa kila mechi.
Yes, kila mechi yupo, alafu analinda hela za Mo zitumike vibaya. Sasa hivi hela za Mo zinatawanywa kwa sababu watu wanajua hapa ndo sehemu pa kuishimo. Mimi nikienda nikimchukua mchezaji sawa dogo, nawaambia sawa dogo, wewe kwanza ulifeli maisha, si ndio? Wewe sasa uchezi bana. Msimu mzima uliumia. Mimi nakupa kazi. Twende pale Simba ukacheze. Signing fee yako hii, mshahara wako huu hapa, bonus yako hii hapa. Watu wanakula wanaondoka zao. Unajua kwa sababu gani? Sababu sawa dogo si anajua mimi hamna kitu. Mimi kwanza mpira nimeshachoka. Sasa hivi naumwa, nimetoka sijacheza msimu mzima. Wakienda pale watu wanaishi. Ndio kitu ambacho kimewafelisha Simba Sports Club kwa sababu ya mnyororo. Mfano Celestine Ecua si yule pale. Ecua Simba ndio alikuwa anamtaka. Wameshafanya naye mazungumzo kabisa na wameshakubaliana. Yanga walipofika yule Ecua na uongozi wake wanamsubiria mchezaji afike. No, wanasubiria hela ingie ili mchezaji aruhusiwe kuondoka. Kinachotokea Yanga anapiga tu simu moja, anambia mchezaji uko free, wanachukua mali ile pale. Unaelewa? Kwa hiyo point ni kwamba Simba wana mnyororo mwingi, msururu wa watu nyuma ambao unaenda kufanya huo usajili au kwenda kuzungumza na mchezaji. Simu zinakuwa nyingi sana, yani unakuta huyu ametoka kumpigia simu asubuhi mchezaji, huyu anampigia jioni. Bana tunafanyaje sasa? Huyu tunafanyaje sasa? Yanga GSM akitoa pesa, engineer ameshapewa mzigo, sawa? Anaambiwa hapo Andrew Mtine, bana ulizia upatikanaji wa mchezaji fulani. Andrew Mtine ndio kazi yake. Anaulizia upatikanaji wa huyo mchezaji, alafu kinachofuata engineer yeye anaenda na begi tu, anamwaga mzigo, anaondoka zake. Issue very easy. Sasa Simba unasikia fulani bana ameongea na Mpanzu asubuhi. Jioni fulani kaongea naye kaomba ile ipunguzwe kidogo. Fulani anasema bana, kwa mwisho wa siku wanarusha.
Kuongozeana na huyu anaenda.
Ni kama vile mimi nakutuma naenda kanitongozee yule dem.
Kesho anaenda mwingine naye.
Kesho anaenda mwingine. Kwa hiyo Simba Nimesikia wamevunja nani?
pale pale.
Kamati ya usajili. Sasa nikuchekeshe. Hiyo kamati ya usajili walioivunja, Try Again bado yuko pale pale. Try Again hajavunjwa. Try Again yupo Haya maneno utahangaika nayo mwenyewe mzee.
sana.
Una mwanasheria? Huwezi kuongea vitu ambavyo huna ushahidi.
Sasa mimi sikuuliza wewe, labda Try Again.
Yaani hakuna mtu amesema mtu upigaji, ila mnyororo wa watu ni wengi wa kunegotiate na mchezaji. Kwa hiyo hiyo ndio inamtafuna nani pia Mo. Hela haitoki moja kwa moja. Sasa Try Again kwenye hii kamati mpya pia yumo. Kwa hiyo tusubirie kuona Simba akiendelea aidha kuteseka au wakirudi kwenye ubora wao, lakini kama endapo msimu huu wachezaji ambao wamewatarget wakawakosa Yanga wakawachukua, hesabu misimu mingine tena mnyama anapasuka. Ile ya Manara aliyosema misimu 10 mfululizo unaweza ukaiona, lakini kama Yanga watakurupuka, kila mchezaji Simba amegusa na wao wanataka, wamesikia huyu na wao wanataka, iko siku itatokea puani, kwa sababu mwisho wa siku Simba anaweza kusema okay fine, huyo aende bala kote, aende kuwa aende, alafu akaenda kupata chuma kingine, ukaona balaa lake. Mimi siwezi kuona kama Simba ni wapuuzi kiasi hicho. Simba ni timu kubwa ambayo inaweza ikafanya maamuzi saa yoyote. Okay, leo unaweza ukasema umechukua wachezaji wake, kesho ikaja na mashine zingine. Na leo sasa hivi habari za Simba unazipata.
Haya, niambia watu waliosema deal done kwa upande wa wachezaji wanaotoka Simba wanaenda sehemu nyingine. Kama ameshasema deal done kwa mchezaji huyu anaenda Simba, taja.
Tumeona thank you.
Umeona thank you. Haya, unataka kuona nini? Kwa maana wanakuambia deal done, huyu anaenda Yanga Afrika huyu. Lakini umesikia deal done huyu anaenda Simba? Sasa ndio uchuje. Siku nyingine kwa kuja kunioje uchuje kwamba hao waandishi wako wanaosema deal done huyu anaenda Yanga, mbona wasemi deal done anaenda Simba? Kwa maana habari za Yanga ni rahisi kutoka kuliko habari za Simba. Habari za Simba zimewekwa kwenye carpet, hauwezi ukaziona.
Kuna deal ndani ya Simba ndani imejificha.
Kuna wachezaji wao wamesajiliwa baba. Kuna watu watalia, nakwambia kuna watu watalia baba. Simba nasajili mzee kimya kimya baba.
Tudodose hata
Mo ameamua kuingia na kwenye kamati mpya usajili Mo ndo pale namba 1. Yeye yuko namba 1, namba 2 nikutajie wote. Namba 1 ni Mohamed.